Wa ta'ala. Baada ya kuwa ujumbe umeshafika na tukijua kwamba ujumbe huu tunaambiwa tuwaambie ahlul kitab, ni lazima tukumbuke kwamba ujumbe huu kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aubalike kwa umma wake, ilikuwa ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yusuf aya yake 108, anamwambia kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, sema hii ndiyo njia yangu, ninawaita watu na walingania watu kwa ujuzi wa kweli, ala basiratin. Wanazuoni wanasema ala basiratin ala thalatha, ni lazima basira iwe katika misingi aina tatu. Ya kwanza alilmu qabla ad-da'wa, ni lazima uwe na ilmu kabla ad-da'wa. Walinu ma ad-da'wa, na uwe na ulaini katika da'wa. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mazuri. Wal hikmatu huwa wad'u kulli shay'in makana, hikma ni kuweka kila kitu mahali pake. Tofauti na vile ambavyo huwa tunaitafsiri hikma Kiswahili Swahili. Sisi tuitafsiri hikma labda ni ulaini, yani kumfuata mtu kwa upole au kumnyenyekea. La, hikma ni kuweka kila kitu mahali pake. Ikiwa ni kuweka kila kitu mahali pake, kuna mahali pa ulaini, kuna mahali pa uzito. Tukisema kwamba tumwambie mtoto chukua glasi uiweke katika kabati ambayo ina vioo, lazima glasi ataiweka kwa makini, akijua kwamba kigonga itavunja au itavunjika. Lakini fundi wa maso amwambia kile mlango ni lazima augonge ili uwe sawa, ndio aweze kupima kadiri, ikiwa sawa ndio apige simiti. Na hiyo ndio inaitwa hikma. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Kisha akaambiwa wajadilhum, na jadiliana nao billati hiya ahsan. Ndio pale wanazuoni akasema walinu ma'a da'wa, ni lazima watu wawe laini katika da'wa. Maal asaf ni kwamba sisi Waislamu kwa muda huo sasa tunavyoishi na wasiokuwa Waislamu, tunaishi nao tukionyesha kwamba sisi ni majabari mbele yao. Ni rahisi kumwambia sio Muislamu kafir kabla bado hujamfikishia ujumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni makosa makubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, tabia yake pekee yake ilikuwa inawasilimisha watu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea katika ziara zake ndani ya mji wa Makka, anampata mama mmoja mtu mzima, ambaye mama huyu alikuwa yuko kwenye kubeba mzigo ambao ni mzito asiouweza. Kwa sababu ya hali nzito ya watu wa Makka muda huo, kupata kijana anaweza kumsaidia mama kama yule inakuwa ni ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajitokeza, akaenda akamsaidia yule mzigo. Mama akifikiri anabandikwa yeye, kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam alibandika mzigo kama huo. Mama akastaajabu, akashangaa, huyu ni kijana aina gani? Sijamuona ndani ya mji wa Makka. Lazima kwa sababu amefanya mambo ambayo ni kheri, niweze kumjulisha ujumbe ambao utakuwa ni mzuri kwake, uweze kumsaidia kwa sababu ni kijana mzuri. Anamwambia, nakuhusia mwanangu, kwa sababu ndani ya mji wa Makka kama huu hakuna kijana ambaye nimemuona na sifa kama uliokuwa nayo, lakini kuna kijana muovu ndani ya mji wa Makka, na kutahadharisha naye na kupa nasaha. Kijana huyu anaitwa Muhammad bin Abdullah, anatutukana, anatukana dini zetu, anasema tusiabudu Lata wal Uzza wa Manata. Huyu ni kijana muovu, ni mwenda wazimu, tabia yake chafu, usishikane naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsikiza. Kama ilikuwa ni muda wetu kama huu wa sasa, ningesema huyu mama kosa adabu kabisa, mimi namsaidia mzigo kisha ananiita mimi mwenda wazimu, namtia makofi. Lakini kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa yake ni ile aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, bil mu'minina raufur rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana sifa ya kwamba ni rauf arrahim, mwenye huruma, na anajua kazi yake, anajua maskini mama huyu hajajua mimi ni nani, hajanifahamu. Basi hakumwambia neno lingine lolote, bali aliendelea kumbebea mzigo wake. Akifika nyumbani akamwekea mzigo wake. Mama anashangaa ni kijana aina gani? Namwambia kijana, nataka kukujua kabla hujaenda. Anamwambia mimi ndio Muhammad bin Abdullah. Alipomwambia mimi Muhammad bin Abdullah, Muhammadur Rasulullah, mama kwa sababu ya tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Anakiri kwa moyo wake kwa sababu ya tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko wapi sisi na tabia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ili tuziige tabia?
Wasiokuwa Waislamu wajue Uislamu ni dini ya kheri, wajue Uislamu ni dini ambao kwao ni muhimu waipate. Lakini Waislamu limetoweka kwetu sisi tabia ya kuwafundisha Waislamu, bali jambo baya kabisa ni kule kukosekana watu ambao wataweza kutoka kuwaambia watu kwamba Uislamu ni kheri. Hili ni jambo zito zaidi, kukosekana kwa watu ambao wanaenda kwa wale watu kuwaambia kwamba Uislamu ni dini yao ya kheri, wanafaa kuifuata. Bali ni msiba mkubwa ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhurumia katika kazi hii, akisema kwamba si kwamba tutatoka sisi sote twende kufikisha ujumbe wa Allah, itakuwa ni mtihani, haiwezekani Waislamu. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ana huruma akasema, walitakun minkum ummatan yad'una ila alkhair, kupatikane kati yenu kikundi ambacho kitawaita watu katika khair. Tuelewe Waislamu, haya yote tunayozungumza ndiyo thamani ya kuinunua nyumba ambayo iko ndani ya janna tuliyozungumzia. Kupatikane kikundi ambacho kinatolewa ni Waislamu kwenda kuwaita watu katika khair. Walitakun minkum ummatan yad'una ila alkhair, wal khair huna alislam. Ni lazima kupatikane kikundi. Lakini je, kikundi hiki tukiandae sisi ama ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama alivyokuwa akiandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiandaa vikundi. Alimtuma Muadh bin Jabal kwenda Yemen kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amemtuma Mus'ab bin Umair, amemtuma masahaba mbalimbali kwenda sehemu mbalimbali kufikisha ujumbe wa Allah. Lakini kama ukijua kwamba taratibu hizi zote zinahitajika iwe ni fikra za Waislamu, sio fikra za Muislamu. Tatizo ni kwamba fikra hii ya dawa kwa muda huu sasa ni fikra ya Muislamu mmoja, anapolemewa akajieleza mbele ya watu anaonekana duni kwa sababu inaonekana ni fikra yako. Subhanallah. Juzi tulikuwa katika sehemu ya Tasia tukifanya dawa. Tumefanya dawa kwa muda wa siku 3. Wamesilimu watu watano, alhamdulillah. Tumetoka katika msikiti wa Ansar kwenda sehemu si Al-Fauzan. Tumeweka spika za msikiti za dawa katika msikiti. Ujue kwamba fikra hii kwa watu ambao baadhi ya watu ambao wako katika misikiti hawaithamini kabisa kazi kama hii, kwa sababu wako kwenye shughuli zao ambazo wana malengo yao tofauti. Sio wote. Jazakumullahu khaira. Wako ambao walipenda dawa, wako ambao walipenda khair, lakini maal asaf imamu anasema ikiwa hamtatoa vyombo vyenu vya dawa pale, mimi nitavitoa nje. Wallahi jana katika maneno kama haya, kama hamtatoa vyombo vyenu pale katika msikiti, mimi nitavitoa nje. Anafaa kuwa imamu mtu kama huyo? Hii ndio tatizo ambalo tuko nalo Waislamu. Sasa ambao wako nje wasipokuwa na ushirikiano na walioko ndani na maamuma na ndugu Waislamu ambao wako na nafasi ya kuweza kuisapoti dawa, dawa iweze kufika mahali popote. Bali sisi takana tutambue kwamba khairi ambayo tuko nayo, ambayo amesifiwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni khairi nzito, lakini inawezekana kutoweka khairi hii. Khairi gani? Pale Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mmetolewa kati ya watu. Kwa nini mmekuwa bora? Je, kwa sababu ni mahandsome? La. Kwa sababu mna pesa? La. Kwa sababu mnatoka katika jamii nzuri? La. Ta'muruna bil ma'ruf,